Sasa tuje katika mkoa wa Simiyu, tunatarajia nini? Mkoa wa Simiyu tunatarajia kuandikisha wapiga kura wapya 142,692 wapiga kura wapya. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 16 ya wapiga kura 900,759 waliopo kwenye daftari hivi sasa. Hivyo tume inatarajia baada ya kuandikisha katika mkoa wa Simiyu kuwa na jumla ya wapiga kura 1,043,451. Hiyo ndo tunatarajia kuandikisha katika mkoa wa Simiyu. Unaweza ukaona idadi ya watu walioongezeka. Lakini ndugu wadau, tusiwe na wasiwasi. Inaweza ikajitokeza idadi hii ikaongezeka katika mkoa wa Simiyu, lakini idadi hii ikaongezeka kitaifa. Jibu ni moja tu. Wale tunaowatarajia milioni 5 ni wale waliotimiza umri wa miaka 18, lakini kutakuwa kuna watu ambao walikuwa na miaka 40, wana miaka 80, walikuwa hawamo kwenye daftari, lakini hivi sasa wakawiwa kuandikishwa kwenye daftari. Hii idadi inaweza ikabadilika iwapo wakawiwa. Tuna shehe hapo kutoka BAKWATA, tuna shehe kutoka taasisi ya Kiislamu pale, huenda hayumo kwenye daftari, lakini baada ya kupata elimu hii akasema, kwa nini nisishawishike kuingia kuandikishwa ili nichague viongozi wangu, akaenda kuandikishwa. Sasa huyu hajatimiza miaka 10, sio kwamba ni mpiga kura mpya aliyetimiza miaka 18, hapana, ni mtu aliyetimiza miaka 18 miaka iliyopita kule. Hawa wanahusika ni wale ambao leo ndio wanatimiza miaka 18. Kwa hiyo inawezekana elimu ikaenda vizuri kwa wadau wetu, elimu ikaenda vizuri kwa wananchi, idadi hii inaweza ikaongezeka ukilinganisha na takwimu zilizotolewa na tume. Tume imefanya maandalizi gani mpaka sasa kuelekea kwenye uboreshaji au kwenye uboreshaji katika mkoa huu na uboreshaji katika mikoa mingine ambayo tumeshaitaja? Moja, ilifanya uhakiki mapitio ya vituo vya uandikishaji wapiga kura, na katika mapitio hayo itakuwa na jumla ya vituo 40,126 vya kuandikishia, na kati ya vituo hivyo 39,709 vipo Tanzania bara na 417 vipo Zanzibar.